Tumeona ya kwamba serikali ya Kenya Kwanza imetimiza ahadi ya kuhakikisha bei ya unga imeenda chini, na pia inatoa juhudi kuhakikisha bei ya maisha ama gharama ya maisha itaenda chini zaidi. Na ndio nawaomba tafadhali, tushikilie hii serikali, tuunge mkono rais wetu na naibu wake na serikali yake, ili tukifika mwaka ujao mwezi ya 7, wakati tutakuwa pale bungeni tukiongea maneno ya finance bill ingine ya pili, tutakuwa tunaona economy, uchumi wa taifa yetu umeanza kunawiri. Lakini mlengo wa Azimio ukiongozwa na Raila Odinga wako katika mstari wa mbele kupiga debe ya kwamba Kenya, nchi ya Kenya, instead of working extremely hard to ensure the economy of the Republic of Kenya has gone back to right trajectory, they want us to go back to campaigns where we will start campaigning for referendum. Mimi nawaomba jameni, mambo ya referendum, mambo ya kupandisha katiba ili tupatie Raila Odinga cheo aweze kufika pale bungeni kama kiongozi wa upinzani, tukatae. Nitukurega murenda tuthie thiini wa referendum. Mimi nawaomba nikiwa nimenyenyekea, tukatae maneno ya referendum. Raila kazi yake ni kufanya campaign from morning to evening, na tunajua hana kazi, tunajua Kalonzo Musyoka hana kazi, tunajua Eugene Wamalwa na Kioni na Martha Karua wote hawana kazi, lakini rais na naibu wake na serikali yake tuko na kazi ya kufanyia wananchi wa Kenya. Kama wanataka maneno ya referendum wangojee 2027. Hiyo ndio ile siku wananchi wa Kenya wataenda referendum ya kuchagua ni nani ambaye atakuwa rais na ni nani ambaye atakuwa viongozi tofauti tofauti katika nchi yetu ya Kenya. That is the only referendum we are expecting to participate in come 2027 in August. Lakini ingine tuachane nayo jameni. Pia tumeona msichana ambaye anaitwa Margaret Nyakang'o. She has integrity issues. Alifanya mambo maovu wakati hakuwa controller of budget. Na kama wewe ulifanya mambo maovu wakati haukuwa control of budget na sheria imekushika, tafadhali carry your own cross. Beba msalaba yako peke yako. Go and answer hiyo maneno. Hiyo maneno serikali ya William Ruto inatimiza sheria ya integrity. Chapter 6 of our constitution must be respected by every state officer. Kwa hivyo tafadhali, Maggie Nyakang'o, stop playing round and round and trying to bring in the government of William Samoei Ruto on the issues which you committed when you are not control of budget. Wewe ulitoa 15 billion ukiwa umeamrishwa na Ukur Yatani na brother ya Uhuru Kenyatta ambaye anaitwa Muhoho Kenyatta na Uhuru Kenyatta mwenyewe. Kama mlifanya hiyo maneno hii wiki ama wiki ijao, mwekwe kotini, mjibu mashtaka, yule atafungwa afungwe. Lakini maneno ya ufisadi lazima serikali ya Mheshimiwa William Ruto tupigane nayo kabisa, ili Kenya yetu iweze kukaa vizuri. Kana murenda mbeca cienyu cio cia gwemana, cio cia gwemana ndiye baria mbeca cia CDF imenyera ndi munengere mbeca cia mbasari nigetha muribe ngiri mwatamu atamu ngiria ati na mukivurira mundu makofi. Tunasema tunajua wale walikuwa katika nyuma ya hiyo mpango ya Telecom. Mmoja ni Muhoho Kenyatta, huyo mwingine ni Ngumi, huyo mwingine ni Ukur Yatani, huyo mwingine ni the former PS of Treasury. Wote wawekwe ndani haraka iwezekanavyo.
Ili serikali yetu ikiongozwa na Mheshimiwa Rais ikae imara na itunze mali ya Wakenya. Hiyo ndio tunataka kama serikali. Kana munenda atia? Niguo uguo? Riu ndakwaria muno ri, kau ni kega na andu aa mathi makinyangira rua. Na aria me ava mandikaga mandike atia? Tondu maucio ni ava mwita. Kana mutiiji uguo? Yes. Lazima hii Kenya ikae sawasawa. We have an opportunity to change this country in our lifetime. Hatuwezi kuwa kila mara tunalia umaskini katika nchi yetu ya Kenya. President of the Republic of Kenya is committed to change the economy of this country. The economy of this country was messed by the brothers who were calling themselves Handshake Brothers. And he's working extremely hard to ensure he get the economy on the right trajectory. And we are going to support him with all what we have, na tuhakikishe he's not going to make any mistake, any wrong decision in steering this country forward. Kwa hiyo mengi, mimi nataka kuwashukuru sana. Naomba jameni, tushikane, tukue kitu moja kama wananchi wa Mbeere North. Na tunasema asante na tunashukuru serikali. Pia tumeongea mambo ya barabara ya kuweka lami. Na from next year, mimi kama mbunge wa Mbeere North, the allocation which is normally there, 22%, 10% ya every constituency in the Republic of Kenya, nimeamua ya kwamba ili tuonyeshe serikali yetu ya kwamba tunataka project zetu na tuna haja na hizi project ile 62 or 64 million, 64 million ya next year, yote tutaiweka pamoja, yote tutaikusanya, tuseme hii ni kilomita ya kwanza ya lami ya kutoka Gikuyare tukielekea Muminji. Tamumbatakwa. And this nita pia uliza county government tufanye kazi pamoja. Tumekubaliana ya kwamba na marafiki, mtoto yote ambaye ako katika ile tunaita nursery school mpaka grade 3, kuanzia January next year watakuwa wanapata uji mashule yote ya Mbeere North, ili watoto ambaye ni wachanga waweze kupata uji ambaye iko na fortified minerals. Tumeshikana na shirika moja ya serikali na pia na shirika ingine inaitwa Tetra Pak na shirika ingine inaitwa Ingredients, ambao wametengeneza uji na wakaweka katika ile packet mzuri na wakaweka straw, ili mtoto akifika shuleni asubuhi anapata packet ya uji, anakunywa, anapata nguvu ili waweze kusoma sawa sawa. Pia jana wakati tulienda pale bungeni, tulishikana na wabunge wengine kuhakikisha sheria tunafanya ukarabati katika sheria tofauti tofauti za nchi yetu ya Kenya. Sheria moja ambayo tumefanya ukarabati ni sheria ya CDF. Tukahakikisha ya kwamba mambo ya climate change tunaweka pale ndani. Na kama vile mnajua, kitu ya kwanza niliunda wakati nilipata kuwa mbunge ni kutengeneza Fair Climate Network Mbeere, na tumepata ufadhili wa shirika ambayo inaitwa The Nature Conservancy. Juzi tukiwa na sub-county district commissioner, tulilaunch program ya kupanda miti. Naona kama jua imeanza kushikashika kidogo, lakini ile miti ambayo tunapanda inaitwa mukao.
Na mukau ndwendaga mbura, ndwendaga maji mengi. The Nature Conservancy imetupatia mbegu. We are going to continue, we have distributed 12,000 in Dawa. Na pia kuanzia hii mwezi, hii next week, tutazunguka tukinunua mbegu za mikau, na nigetha nikio gitumi turacenjirie sheria, na nilikuwa katika mstari ya mbele kuhakikisha kipengele ya climate change imewekwa pale katika act ya CDF. Na nashukuru Rais jana aliweka hiyo kidole, na kwa sasa ni sheria. Tutaweza kuhakikisha katika kila constituency in the Republic of Kenya, climate change issues are taken very seriously. Tunasema asante kwa rais kwa kuweka hiyo signature. Pia kuna miswada mingi ambayo mimi kama mbunge wenu nimepeleka pale bungeni. Moja ilikuwa junior secondary school, na ndio maana unaona maneno ya junior secondary school imeanza kushikwa na serikali kwa njia ambayo inayofaa. Serikali iliweka 10 million kwa kila constituency ili tuweze kujenga madarasa na laboratories za junior secondary school, which we are starting from next year. Yale tumesema ni kwamba kuanzia Januari shule zote za day secondary schools hapa kwetu Mbeere North, hakuna mzazi ambaye atalipa more than 1500 shilling kwa kila term. Kwa hivyo wanafunzi wetu wa Mbeere North, mashule yote ambaye ni day secondary school peke yake, kila mwanafunzi karo ya term moja ni shilingi 1500, lakini tunajaribu kuangalia tuone kama itaenda chini ya 1500, tuone kama itakuwa shilingi 1200, 1300 ama mahali hapo, lakini haitazidi ya shilingi 1500. Na nataka sisi sote tupongeze gavana wetu juu hayuko na sisi kwa sababu ametunzwa. No thiere gwikirwa. I think she is now the third or the fourth person in Embu County to be awarded EGH, the Elder of Golden Heart. Uru mukwigua? No thiere gwikirwa mathaga, no thiere gwikirwa kibuti kia nyaga, ati nigetha indi iria ekirite ngobi yake kibuti no kwegekaga atia? Gikarija gikiongoya, gikiongoyaga. Ngwiciria mundu uria wina EGH umwe ni Norman Nyaga, wingi ni the late brother yake Joe Nyaga, ucio wingi ni mundu gwitwa Njeru Ndwiga, ucio wingi ni Martin Nyaga wa Mbora. List ikinekate ikinathira. So umuthi ni tukugia na wingi wa kana kana wa gatano gavana wetu wa Embu being awarded that.